Yeye atakaye kula mwili wangu tena na kula damu yangu mimi atapata uzima wa
Sasa kuna swali pale nimeuliza akawa jamaa yangu anataka kuruka. Hule alisema kama wewe ni Mkristo unaabudu Jumapili umepotea. Sio mimi. Huyu bwana katikati huyu. Kama namsingizia sema ni uongo. Hebu mpatie mic. Kweli uongo?
Ni kweli.
Haya, mpe mic. Tito, huyu anasema wewe Jumapili umepotea. Kweli uongo?
Wewe umeenda katika Qur'ani 2:62 imetaja Wasabai watu, Wakristo watu, hata tuwape ni dini, Wayahudi watu, tuwape pia iwe dini. Swali, dini hizo zimetajwa za nani? Kwa sababu hapo ndio swali langu, ya nani?
Ya Mungu.
Andiko sasa ya Mungu.
Sasa hizo dini ziko hapo kwa maana gani?
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Hizo dini mbili.
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Hebu pole pole.
Tufanye hivi.
Tuelewane kidogo kidogo. Tuelewane kidogo. Kwa mfano, mimi siwezi kuwa MSDA mpaka kwanza unifanye Mkristo.
Nimekwambia ni Kristo.
Ukishanifanya Mkristo ndio unipeleke kanisani lako.
Nikakwambia ni Kristo.
Asante. Sasa naomba unisaidie katika Biblia, kabla umchukue Yesu muingize ndani ya kanisa lako, unipatie Yesu alikuwa wa dini gani?
Oh.
Kama alikuwa Mkristo nipatie aya Yesu Mkristo. Basi tumalize.
9:41 Luka.
Haya, twende.
Wewe unauliza jibu hapo, unauliza jibu.
Twende twende. Yaani wewe ni mzuri wewe. Wewe tu ni mzuri sana. Shida umevaa kinyaza, lakini wewe ni mzuri. Aha.
Allahu 9:41 kitabu ni cha Luka.
Yaani swali eleweke, Yesu alikuwa wa dini gani? Akasema alikuwa ni Mkristo. Tunangoja hiyo aya, Yesu ni Mkristo.
Aya, Marko 9:41 inasema
Yeah. Nini? Ile laptop ikae huko. Wacha niende hapa. Alafu
Biblia gani?
usi nini? Usi change light.
Hiyo inaitwa Deuteronomy hiyo.
Jana light ilisumbua sana.
Kiswahili chake kigumu hicho.
Oh, ya Wakatoliki.
Usibadilishe sasa, ukibadilisha unaona ikienda kwa light irudi kwa blur inakuwa nyeusi sana.
Deuterokanoni.
Sasa ichukue tu hivyo.
Aya, kitabu ni cha Marko 9:41.
Alafu na huyu kwa karibu na ule hivi.
Kwa yeyote aliyokwisha
Na huyu nishaiset
Amenywesha kikombe hichi
cha maji, kwa kuwa
jana.
Kristo.
yeye ni mtu wa. Naomba tusomeane kidogo pale hivi, alafu sauti mweke chini wadogo wangu.
Unaona sasa si mbaya.
Aha.
Aya, Marko nimeifikia 9:41 inasema,
Sasa wewe mwenyewe.
Now
kitabu kilichokuwa na bismillah ndani yake. Aya, inasema
inasemaje?
kwa kuwa yeyote atakayewanywesha,
Kikombe cha maji.
kwa kuwa yeyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo.
Watu wa haya, mpe maiki.
Kristo.
Aha.
Sasa nimekujibu. Watu wa Kristo wanamfuata Kristo.
Wewe.
Kwa hivyo sisi ni wa Kristo.
Wewe, wewe, wewe.
Sasa hiyo ni yako sasa.
Wewe, wewe.
Wewe usiporidhika wewe, mwingine akiridhika, hata hapa kidogo kidogo.
Wewe, wewe. Angalia maandiko, angalia. Tusipinde ulimi tuharibu maandiko ya Mungu. Andiko liko wazi, the people of Christ, not Christian. Swali yangu nauliza, wapi Yesu ni Mkristo, sio watu wa Kristo? Wapi Yesu ni Mkristo?
Hiyo haitoki.
Sasa na kuongezea nyingine basi hata usipate shida.
Hii itasema,
Ikitoka hiyo na wacha hii kamera mtu.
No, na kuongezea nyingine.
imesema watu wa, siauza watu wa nani? Nauza huyo Yesu dini yake gani?
Sisi kwambia ni Kristo.
Sasa nataka hiyo aya, Yesu Mkristo.
Nikwambia yeye ni Kristo, wafuasi wake ni wa Kristo.
Hebu pole pole.
Kidogo ni kitu hivi.
Pole pole.
Angalia, angalia tufanye hivi.
Kristo, Kristo, wewe kidogo.
Hatufanyi mzaha.
Kristo sio dini. Kristo ni cheo.
Sasa hiyo ni yako.
Mpe huyu, mpe huyu, mpe huyu.
Sasa umeniuliza mimi umetoa wapi?
Anasema hiyo ni yako. Kristo sio dini, Kristo ni cheo. Mbili.
Mathayo
Mathayo nzuri tu 1:16.
1:16, kitabu ni cha Mathayo.
Alafu baada hapo nipigie Wafalme wa Pili 2:10 na maelezo yake.
Mathayo
1:16.
Inasema Mathayo 1:16.
Inasemaje?
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa
Ndio. Ndio. Mariamu aliyemzaa Yesu.
Yesu aitwaye Kristo.
Kumbe Yesu aitwaye Kristo. Swali, nini maana ya Kristo? Samueli wa pili 2:10 maelezo yake.
Samueli wa pili 2:10.
2:10. Piga maelezo yake. Ukurasa ni wa 282. 282.
2:10.
2 kwa maelezo yake.
Aya, imefika Samueli wa pili 2:10.
Ukisikia Kristo sio jina, is a title. It's not a name, it's a title. Maana yake ni twende.
Huyu Ishbosheti.
Ukurasa ni 282, ukurasa. Neno hili Masihi
Ukurasa ni wa pili wa 200
82. 282.
282.
Maelezo yake inasemaje?
Neno hili Masihi
Sikia wewe, neno hili Masihi kwa Waebrania
wa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta
maana yake ni mti wa mafuta
au mwenye kuwekwa wakfu, kutiwa mafuta ili awe mfalme
au mwenye kuwekwa wakfu, kutiwa mafuta. Mfalme wanamuita Masihi wa Griki, kuhani wanamuita Masihi wa Griki, nabii wanamuita Masihi wa Griki.
au kuhani au nabii. Kwa
Kwa lugha ya Griki sasa ni nani?
Kiyunani Kristo.
Kwa hivyo mtu aliyetiwa mafuta awe kiongozi. Kwa mfano, Mgiriki akija Kenya, umwambie Ruto ni kiongozi wetu, kwa lugha yake atamuita Kristo. Kwa hivyo Yesu alikuwa nabii, Wagiriki wakamuita Kristo. Kwa hivyo Kristo ni mteule, is a title, it's not a name. Nataka dini ya Yesu kwa Biblia, alikuwa dini gani? Mpe.
Sikia, usifikirie kupiga kelele yote utaweza kunitoa kwenye mada. Sawa, kidogo kidogo.
Nimefundisha tu,
Naacha nikupatie tu ushauri mdogo tu. Kidogo.
nimefundisha tu.
Sikia, sawa umefundisha, lakini nataka nikupe ushauri mdogo tu. Nataka unifungulie 21:7 ama 16:43 Qurani. Halafu ndio nikuonyeshe kitu. Kwa sababu unapiga kelele.
Mimi siko hapa. Yesu dini yake gani? Short and clear. Umesema ni Kristo. Nimefundisha watu maana ya Kristo.
Ama rahisi nikuonyeshe hivi ili kwamba nijue kweli unajua kuongea kama wewe.
Wewe kaka,
Kidogo kidogo, sasa nataka unipate. Kaka, wewe usinikate.
hatushindani.
Ndio wewe unataka tushindane. Wewe unataka tushindane kwa sababu gani?
Hatushindani.
Na wacha nikuulize wewe.
Hatushindani.
Wacha nikuulize wewe. Wapi kwamba Kristo si dini kwenye pale popote pale?
Ate?
Hilo andiko kwamba mimi nimekwambia Kristo ni dini. Wewe ukaleta mambo mengi, mimi nilikuwa napata ushahidi. Sasa nataka nipate, nisikize nimalize vizuri. Wapi andiko kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, ama kutoka ndani ya Qurani, yani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, yani sura zote 114.
Kwamba Kristo,
Kidogo nataka unipate. Nataka unipate. Wacha ufanye haraka kwa sababu mimi ningoje nimalize.
kwamba
Nimesema hivi kutoka kwenye Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo vitabu 66. Ama urudi ndani ya Qurani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, yani vitabu 114 ya kwamba Kristo si dini. Tumepatana? Umeelewa nilivyokuuliza swali?
mpe mic huyo.
Kristo si dini.
Mpe mic huyo. Jambo la kwanza, amefika kwenye kona kwamba hatoe andiko Yesu ni Mkristo, amekosa. Sasa baada ya kukosa amerudi kwangu Muislamu, ananiuliza, je, katika Biblia kuna andiko ambayo inasema Kristo si dini? Andiko ambayo niko nayo inasema Kristo ni jina, sio dini. 1:16 Mathayo, hiyo hapo. Mimi niko nayo inasema hiyo Kristo sio dini, ni jina. Hasa wewe ndio utuambie ulitoa wapi ni dini. Twende.
Aya, Mathayo 1:16.
Mimi nakupa. Mimi sizunguki hivi. I just hit the nail on the head. I don't surround the bush, my friend. Twende.
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu.
Naomba upatie shekhe kiti. Huyu ni muadhiri kutoka Tana River. Anaitwa Ustadhi Kishki. Apatiwe kiti hapo. Huyu ni mwanaharakati mkubwa sana kutoka sehemu kama zile. Usimuone undogo namna hiyo, Biblia amemeza na Qur'ani ako nayo. Mashaallah. Karibu Ustadhi.
Aya, twende mwalimu.
Ni Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu, aliyemzaa Yesu
Naam. Asante. Aliyemzaa Mariamu, aliyemzaa Yesu nani?
aitwaye Kristo.
Mpe.
Anayo.
Sasa wewe ukaniuliza mimi nilipata.
Wewe nimetoa andiko mimi, you have to listen to me.
Endelea.
Asante. Mariamu akamzaa mtoto aitwaye Yesu nani?
Kristo
Kumbe Kristo ni jina ya nani?
ya Yesu.
Wewe ukaifanya nini?
Sasa ndio nakupatia sasa.
Ngoja, wewe ukaifanya nini?
Ndio nikaifanya dini.
Aha, sasa naomba unisaidie, wapi katika Biblia Ukristo ni dini?
Sasa angalia, mbona anageuka hapa? Tunataja Kristo ama tunataja Ukristo? Kuwa makini. Kuwa makini.
Nini?
Nasemaje?
Wewe
Angalia. Tusichezee akili za wewe ulipotoka kidogo, si umetoa Kristo ni jina.
wewe, hebu taratibu taratibu taratibu.
Sawa?
Swali ambayo ilikuwa hapa mwanzo, swali ilikuwa ni hili: Yesu ni dini gani? Ukaniambia mimi utamchukua Yesu umuingize ndani ya SDA.
Mkristo. Ndio.
Nikakwambia si makosa, ili uingie SDA first of all lazima uwe ni Mkristo. Ukaniambia kweli. Nikakwambia kwanza nipe wapi Yesu ni Mkristo, alafu baada hapo ndio tumuingize ndani ya kanisa. Mpaka saa hii unazunguka, hakuna andiko umetoa katika Biblia na haitapatikana.
Ndio.
Waislamu, mimi nimekuwa Mkristo, hiyo Biblia nimeisoma nikiwa kanisani kwa miaka zote tangu nizaliwe mpaka nikuje kusilimu, hakuna andiko from Genesis to Revelation inasema Yesu ni Mkristo, haipo. Second, hakuna andiko inasema Ukristo ni dini, haipo. Na kama iko, na kuongezea, huyu ni mchungaji ako na kanisa, nenda pale pastor, leo umevaa kofia nyeupe, tutakuita. Mbona umetoa?
Sawa, sawa.
Huyu pastor huyu ako na kanisa.
Sasa sikiza. Haina neno.
Ni angalia, nawapatia ofa, haki ya Mungu, nawapatia ofa. Mkileta andiko in your Bible, katika kitabu chenu cha Biblia, andiko moja tu, Yesu Mkristo au Ukristo ni dini, hata si ya Mungu, iseme tu Ukristo ni dini. Mimi saa hii nakuwa Mkristo, alafu hao Waislamu wote wanabadili dini, wanakuwa ni Wakristo. Ya mwisho, hiyo gari imeandikwa Jumuiya ya Dawa Waislamu KCW, alafu na ingine KCX. Hizo zimetolewa Waislamu kwa ajili ya kutangaza dini, tunawapatia bure. Wewe chukua moja na huyu pasta moja, andiko moja tu katika Biblia, Ukristo ni dini, hata si ya Mungu. Ukristo ni dini basi katika Biblia. Ikipatikana hiyo, mimi naitwa Anton saa hii. Najua maana Anton kwamba mwiko. Hawa jamaa wana majina hatari hao. Hebu mpatie pastor habari yako.
Mzuri sana.
Nilikuwa nampeleka huyu mfuasi wako kidogo kwenye pembe huko. At least, lakini
Najua huo ukipata ninio sasa unaweka vikwazo mteremko, eh?
kamteremko. Nashuka nao. Sasa nafanyaje?
Haya, sawa sawa tu.
Naona umefika lakini umechelewa, lakini umefika.
Nimefika sasa, nimechelewa, kwa hivyo mada kuna
Asante. Mada ishapigwa.
ishapigwa na nani?
Na mimi mwenyewe ndio nimesimama hapa almost 20 minutes.
Umemaliza?
Nikaelezea Uislamu ndio dini ya Mungu. Manabii wote walikuwa ni Waislamu. Ndio kaka akaendelea hapo. Tukafikia hapo.
Haya, sasa na mimi sasa wacha nisimame niseme Ukristo ndio dini ya kweli.
Naam. Wewe sasa naomba ukiwa tu hapo kwa ajili ya muda nikupatie just 7 minutes because muda umeenda.
Naam.
Ilikuwa tuanze mapema, si tuanzie saa 8, si tutoka msikitini tukaja. Lakini wewe ndio umechelewa. Kwa hiyo nikupatie tu muda kidogo kama dakika 7, ukiwa hapo thibitisha kwa maandiko yako ambayo yako pale yakisomwa. Baada ya hapo tuingie kwa maswali. Lakini kesho pastor, jaribu kufika mapema.
Kesho niko kwa ibada.
Ibada gani sasa? Ibada gani?
Kesho niko kwa ibada.
Nyinyi mnaabudu? Nyinyi mnaabudu?
Sisi
Kwani kuimba ni ibada?
ile ni siri yetu bwana. Ni siri yetu.
Kwani kuabudu ni siri?
Ni siri yetu, hujui bwana.
Pastor, nyinyi hamwabudu, nyinyi mnarukaruka na kuimba story inaisha, mnaenda nyumbani. Nyinyi hamwabudu pastor, sema tu mkweli. Pastor, kwa tu mkweli, nyinyi huwa hamwabudu. Kuimba sana kuabudu. Haleluya. Ndio nimeabudu sasa.
Sasa ustadhi, Umesema unanipatia dakika ngapi?
Now.
Kama 7 hivi.
7 Sasa kwa ajili ya muda, kama ungekuwa unapeana hiyo kwa hekima, haungeniambia nikae hapa.
Kwa ajili ya muda. Naam. Naam.
Mimi nakuja hapo, msomaji anasoma ili twende haraka haraka.
Swali, Ukija hapa ndio utatufahamisha vizuri.
Dakika 7. Naam.
Ukiwa hapo huwezi.
Sasa tutatumiaje nini mic moja na
Haya, njoo hapa. Kwani sio sehemu na kuogopa? Wewe utasilimu utaitwa Abubakar. Semeni inshallah.
Inshallah.
Huyu bwana kanisa analo, ndio sema kesho hatakuja huko Magongo. Tutaibadilisha hiyo kanisa iwe madrasa.
Mimi nikisilimu, kwa vile nyinyi Waislamu mnasema mtu achague jina, si ndio? Mimi nitakuwa Abu Huraira, yaani baba wa mapaka. Unaona, pia pale ukinipa Uislamu ni dini ya kweli, hapo mimi nasilimu, lakini haki inaweza kupewa mtu yoyote. Kama hapa katika watu wa siasa, huyu ndiye amepata anapewa huyu, yaani hata huyu ndiye anapewa haki, lakini kweli haiko ndani yake. Inataka kweli alafu haki ipeane. Sasa brother,
Hapo sawa kabisa.
naam, sawa sawa. Ndio nitakubatiza wewe, unacheza. Haya, sasa wanasema ipi dini ya kweli kati ya Uislamu na Ukristo? Kwanza, jina dini ni neno la Kiarabu. Dini ni neno la Kiarabu. Kwa Kiswahili maana yake ni njia ya kumwelekea Mungu. Unaona bwana, wala usijifiche, hata anajificha ati wapi Ukristo ni dini ya kweli. Wewe namna gani bwana? Hadi wanasema dini hana. 14:6 Yohana.
Yesu akajibu, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ndio.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Unaona maneno haya? Sisi tuna dini bwana. Alafu kuna tetezi ati manabii kama kina Ibrahimu, ati kama kina Danieli, ati walikuwa Waislamu. Walikuwa Waislamu namna gani? Wao namna gani bwana? Hebu tuangalie kwanza mababu zetu hapo. Hebu tupatie hii dini yetu kwanza, mwanzilishi ni nani? Waibrania 12:2. Haraka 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 haraka.
Waibrania 12:2.
Wewe unacheza hapa bana, bila Yesu hamna. Hata katika vitabu vyenu Mtume Muhammad anasema, Isa mwana wa Mariam, uiangalie roho yangu wakati utakapokuja mara ya pili katika ufalme wako.
Waibrania
Anasema hivyo, nyinyi hamutaki.
12
12:2 baba.
12:2 inasema kitabu ni cha Waibrania.
Soma.
Nimefika. Tukimtazama Yesu mwenyewe, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na yaliyokuwa mbele yetu. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
Naam. Unaona, Yesu ndiye mwenye kuanzilisha imani yetu, na yeye ndiyo nini? Ndiyo njia. Kwa hivyo hebu twende Waefeso 2:20. Twende haraka haraka, manake nimepewa dakika 7. Waefeso 2:20 haraka haraka baba.
Aya 2:20 wa Efeso inasema,
Inasemaje baba? Sasa wewe
mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Ndio. Mwenye Unaona hicho kidume? Tumejengwa sisi wa Kristo, tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Hiyo Muislamu hawezi elewa. Ataelewa namna gani? Kuna tetesi ati manabii kama Musa, Daniel na wengineo ati ni Waislamu. Bana we. Hebu tupatie Petro wa kwanza 1:9. Upige paka 11 hapo. Ati wanabii kina Daniel alikuwa Muislamu, Yeremia Muislamu, Musa Muislamu.
Ningekuwa Mwarabu ningesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba. Soma baba.
Petro wa kwanza wa pili
Petro wa kwanza.
ngapi?
Petro wa kwanza 1:9.
1. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu.
Wewe soma. Mbona wanasoma nyingine? Hebu soma, wanasoma gani?
Waraka wa pili huo. Waraka wa kwanza 1:9.
Naam.
Nimefika, inasema katika kupokea na kufurahia sana kwa furaha isiyoonekana yenye utukufu, katika kupokea mwisho wa imani yetu, yaani wokovu wa roho zenu.
Naam. Naam. Ndio.
Katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia nyinyi.
Ndio. Aha.
Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Aha. Unaona, wanabii wote wana roho ya Kristo. Kama mnasema Muhammad ni nabii, basi yeye ni Mkristo. Wanabii wote wako na roho ya Kristo. Alafu tena tunakuja kuambiwa, wajua mambo ya roho Waislamu hawakupewa, wamepewa kidogo tu, na ni mambo ya hapa duniani. Kwa hivyo kitu ambayo iliyoko, twende 10:1-2 wa Korinto wa kwanza.
12 wa Korinto wa kwanza.
Hati Ibrahimu Muislamu, Yeremia Muislamu, Musa Muislamu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Twende.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose fahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu,
Naam. Wakati wana wa Israeli sasa wanatoka kule Misri, sikiza hapo maneno.
wote wakapita katika bahari,
Wote wakapita katika bahari,
wote wakabatizwa wawe wa Musa.
wakabatizwa wa Musa. Nyinyi Waislamu mwabatizwa nyinyi? Mnajibandikia tu, mwabatizwa nyinyi? Wanabatizwa wao wa Musa. Ubatizo huko ndani ya Uislamu. Nyinyi tulieni, kama mmemkataa Yesu, tulieni mungoje siku ya mwisho, ndio mtajua hicho kidume ni nani. Sisi tunawaletea tu ujumbe ili mpate kuelewa, mumpokee Yesu, mwende mkakule uzima wa milele. Nyinyi mnakuja oh, sijui ilikuwa, oh, sijui ilikuwa. Hebu Matendo 7:37. Matendo 7:37 baba.
Matendo ya Mitume 7:37.
Naam.
Nimefika, inasema
Naam.
huyo Musa ndiye aliwaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu
Huyo Musa. Naam.
ataniinulieni nabii kwa ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Naam.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani.
Kanisa jangwani. Alikuwa katika kanisa jangwani. Sasa ndugu zangu hawa wanasema ati kila Musa ni Waislamu. Oh. Ati Musa ni Waislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii dini ya Kiislamu ambayo tuambiwa sisi tutoke katika Ukristo tupate kuokoka, tupate kuingia katika ndani ya Uislamu, ndio dini inayoshinda katika uchawi. Ngoja niongeze mbili. Waoga hawa. Haya, wacheni uoga bana. Kama ni neno nituweke huru, tuteremshe. Kama ni tusilimu tunasilimu. Ngoja kidogo bwana. Mtu alipaje dakika 7 na huyu amechukua dakika 20. Wamechelewa eh? Waoga hawa. Haya, twende 202 Qur'ani. Hii dini ya Kiislamu ambayo nataka sisi tusilimu ndio dini inayoshinda kwa uchawi kwa 100%. Nasikia Ibn Batuta amepiga kibao pale.
Kitabu sio na shaka ndani yake. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sir.
Wakafuata yale waliofuata mashetani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani, na Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani, na uchawi ulioteremshwa kwa malaika wawili.
Naam. Tulia kidogo baba. Kumbe malaika wawili wanaitwa Haruta na Maruta, wanawateremshia uchawi. Kwa nini wajamaa wasipige vibao pale? Dr. Ibn Batuta anatibu matego, tena anatibu mapenzi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Twende basi masherehe yake hapo.
Maelezo inasema
Na gani bwana? Soma maelezo bwana, naona nia anaumia hapa, anaumia. Soma maelezo. Mwarobaini ni mkali, mwarobaini ni mkali, lakini unaponya, mtapona tu.
naiangalia
Utakuja kwa Yesu, tubuli majini. Kwanza haya maji ya chumvi hii nzuri sana. Na wabatiza nyote hapo. Soma baba.
alo naitafuta.
Iko kwa nyuma hapo. Unaona? Hapo jini amefufia. Hataki sasa tunini? Manake majini usilimu.
Suleimani aliyetajwa hapa ni Nabii Suleimani.
Ndio.
Mayahudi wanamuitikadi Nabii Suleimani kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi, si mtume.
Naam.
Basi na hawa wachawi wa Kiislamu, na hawa wachawi wa Kiislamu, na hawa wachawi wa Kiislamu.
Rudia hapo. Rudia hapo. Sasa hii dini mwataka sisi tuingie huko pia tuweze kupractice uchawi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Bwana okokeni bwana, wachaneni na mambo mengi bwana, mwende mkale uzima wa milele.
Haya, asante mchungaji Dennis, mchungaji mchanga mchanga. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu na wale ambao si Waislamu, kama hawa ndio walimu ambao wanategemewa na Wakristo, basi hapa hakuna walimu. Mada ya leo ilikuwa ipi dini ya Mungu? Hatujazungumzia masuala ya uchawi wala majini, hiyo ni mada nyingine. Ipi dini ya Mungu? Ni Ukristo ama ni Uislamu? Sasa hao wanakuja nasimama dakika 7 na tukamwongezea dakika 2, anatoa Ukristo, anatoa neno Kristo, analiunganisha unganisha ili iwe dini. Kwa hiyo mimi nimekaa pale sijasikia andiko wapi Ukristo ni dini. Kwa hiyo nitampandisha mwalimu wangu Abasi kwa dakika 5, manake walimu wako wengi. Tunaangalia muda, kila mwalimu naye apate muda wa kuongea na wale wachungaji wachanga wachanga wale wanaokula mifupa ya samaki. Kuna wale wanaokula minofu wale hawakuja hapa ni uongo, kuja hapa inakuwa ni ngumu. Wanaokula minofu, maana maandiko yanasema ya kwamba huyu anakula minofu kaza sauti, lakini huyu Dennis bado mchungaji mchanga mchanga. Shehe wangu Abass Online TV, hapa tuko na mchungaji Dennis kutoka Magongo, ana kanisa, anasema kesho iko katika ibada siku yao ya Sabato, na wote wanaosoma. Na pale pembeni aliyovaa pensi nyanya anaitwa Jevis, naye pia ni muumini ule wa kanisa la Sabato, mchanga mchanga, naye pia anafundishwa upasta naye kidogo kidogo, bado hajafungua kanisa. Yeye ana bucha lake kule la kuuza matumbo. Waislamu nunueni matumbo sana kwa Dennis. Kwa hiyo tunawakaribisha. Mada ipi dini ya Mungu iliyo sahihi kati ya Uislamu ama Ukristo? Ndio mada ya leo. Karibu Shahbaz. Dakika 5 mpaka 7.
5 mpaka 7. Nataka nijaribu isizidi hapo, lakini sina muda. Kibaki dakika 2 unanishtua. Hata sipendi sana kuchukua maswali ndefu. Sasa namuona ule ambaye ni bucha, lakini tusinunue pale nyama, anaweza uza matumbo ya khinziri huyo. Kwa hiyo tuchunge. Lakini polepole anajifundisha. Siku 2 3 utakuja kumuona anaanza pia kanisa yake kidogo kidogo. Wanaanzanga na ya box.
Mvua ikija inachota, kesho anaweka ya mabati, alafu unaona ya mawe. Sasa hebu mpatie Dennis kidogo. Kuna jambo ndani muuliza kwa mada yake, manake amezungumza. Mada ilikuwa dini. Je, Ukristo ni dini? Nakuuliza tena, Ukristo dini kwanza? Mimi sikufahamu vizuri, unajua.
Mimi nishawajibu vizuri sana.
Sasa nimekuuliza mimi, sijakwambia ujibu kama sisi umetujibu. Unajua unaongea kwa wingi. Na kuuliza mimi, nakuuliza ninakuuliza, je, Ukristo dini? Nijibu mimi, si wale wanasikiliza.
Ukristo dini.
Ukristo dini.
Naam.
Asante. Dini ya nani?
Dini ya Mungu.
Asante.
Naam.
Kwa ushahidi wa andiko gani?
Haya, nipatie 2:63 Qur'an.
Mimi dakika zangu 5 zikiisha ukutoa, mimi mniruhusu niketi.
Aya 2:62 Al-Karim. Hatutaki Wakristo, tunataka Ukristo.
Dini ya Mungu.
Elewa. Aya, asema 2:62. Katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu.
Aha.
Umesikia kwa kitabu chako mwenyewe?
Nimesikia.
Kuna Wayahudi Wakristo Na Wasabai.
na nani? na nani? Na nani wengine?
Hapo Uislamu hakuna.
Asante.
Naam.
Swali langu lilielewa?
Umenielewa.
Nikakuuliza nini?
So umeniuliza nithibitishe Ukristo dini?
Ndio maana kuuliza swali unaenda sokoni. Nimekuuliza Ukristo dini, ndio. Nikakuuliza ya nani, ukasema ya Mungu. Nikakwambia sasa thibitisha kama Ukristo ni dini ya nani?
Ya Mungu. Kwa hivyo
wewe subiri kidogo, subiri.
Naam.
Wewe umeenda katika Qur'ani 2:62. Imetaja Wasabai watu, Wakristo watu, hata tuwape ni dini, Wayahudi watu, tuwape pia iwe dini. Swali, dini hizo zimetajwa za nani? Kwa sababu hapo ndio swali langu, ya nani?
Ya Mungu.
Andiko sasa ya Mungu.
Sasa hizo dini ziko hapo kwa maana gani? Hizo dini mbili ambazo zimeandikwa hapo, Wakristo na Wasabai na Wayahudi, ni za nani?
Subiri kidogo.
Hatutaki kwenda kwa ukora.
Ayampe ule.
Angalia, atakuwa kwa ukora. Wewe toa tu andiko.
Asante.
Sema andiko, nikupa andiko, nimekupatia.
Asante.
Kama hutaki Qur'ani, haya nampa.
Asante. Asante. Mpe, asante. Sijui mshanielewa swali langu, sio eh? Maana ukisema Ukristo dini sawa, maana yake dini ina maana nyingi. Inaweza kuwa njia, inaweza kuwa mila. Ushaona eh? Hata kuna watu wanaabudu mapango, ni dini ya kishirikina. Kuna Illuminati, ni dini ya kishetani, sio eh? Sasa Ukristo kutaja, Uyahudi ukataja, Umajusi ukatajwa, sijui nini ikatajwa, hatuna shida. Kutajwa haijamaanisha ya Mungu. Hata Ibilisi ametajwa ndani ya Qur'an wa Mungu. Swali, wapi Ukristo dini ya Mungu? Sasa umeketi pale ukasema ni dini sawa, nimekuuliza ya nani? Unaona, haukutoa. Sasa subiri, ukanipa challenge za nani? 42:21 Qur'an.
42:21 Al-Karim inasema,
Mwalimu, ikibaki dakika moja tu kufikia 5 niambie niketi, maana sitaki kuzungushana. Mimi huyu Dennis, hii swali sijaanza na Dennis. Unajua pengine Dennis anafikiri kama mimi naanza practice na yeye wapi? Hapa Mombasa. Swali hili tumeongea na mabishop, tumeongea na watu wakubwa wakubwa, tukiulizana wapi Ukristo dini ya Mungu? Kwa sababu Mungu mmoja, haiwezekani awe na dini nyingi. Lazima kama Mungu mmoja dini yake iwe moja, ndio uhakika. Ikifika kwamba Mungu ni mmoja, unapata kuna dini mbili, basi jua moja ya Mungu, moja si ya Mungu. Pale imetaja dini tatu, tatu zote hazijataja kama za Mungu. 42:21 Qur'an.
A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Alafu mrudishie. Naam.
Wanawashirika wa Mwenyezi Mungu waliowaweka dini isiyotolea Mwenyezi Mungu ruhusa yake.
Ndio. Kwa hiyo Mungu anasema kuna watu wamewekea watu wengine dini, na dini hiyo Mungu hajatoa ruhusa yake. Ili dini hiyo ya Mungu lazima atoe ruhusa, aseme nyinyi nataka muwe katika dini hii, Ama hii ndiyo dini yangu, ama hii nimewaridhieni kuwa katika dini hii. Hakusema dini hiyo si ya Mungu, ya watu. Mrudishie mic.
Anayo.
Chance moja. Wapi Ukristo ni dini ya Mungu?
Basi sasa jambo ambaye ni zuri, umeuliza swali zuri.
Ndiyo.
Swali hilo wacha sasa ujibiwe.
Sasa
Imesema jina dini. Jina dini ni neno la Kiarabu.
ndiyo. Asante sana kwa ufafanuzi.
Maana yake ni njia ya kumwelekea Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Asante.
Sasa baba, nipatie 14:6 Yohana na mjibu huyu.
Twende.
Yesu akajibu, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ndiyo. Ndiyo. Aha.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndiyo. Mpe.
Unaamini andiko hilo?
Anaamini.
Basi kwisha.
Sasa kwisha ndio nini?
Umeshajibiwa, kaa chini.
Haya, mpe ule maiki. Jameni, kuweni mashahidi. Amejibu swali. Amejibu swali. Amejibu swali. Hebu rudia hilo andiko.
Yesu akajibu,
Yesu akajibu. Yesu anaongea akajibu.
mimi ndimi njia,
Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hauendi kwa Baba ila kwa njia ya Yesu. Waislamu hatuna tatizo. Ukitaka kwenda paradise lazima umwamini Yesu. Waislamu wangapi wamemwamini Yesu hapa? Na usipomwamini Yesu uende kwa Mungu. Na danganya anasema kweli.
Kweli.
Hatuna tatizo na kumwamini Yesu. Tatizo yetu dini. Wapi Ukristo dini ya Mungu? Hiyo ndiyo swali. 14:16 Marko.
12:14.
12:14 Marko. Wewe unafanya mchezo, mimi nikuulize swali unaona nabahatisha rafiki yangu kweli? Hai. 12:14 Marko. Sio hatuna shida na Yesu kuwa njia, hata tunakubali Yesu njia ya kwenda kwa Mungu. Na nikianza kukuhoji kwa njia hiyo, utapata Waislamu wanapata, Wakristo wanakosa. Utapata Waislamu ndio wanafuata njia ya Yesu, Wakristo wanafuata njia ya Paulo. Ndio ukweli.
Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, twajua ya kwamba wasema kweli,
Ndio mwalimu. Mwalimu hapa ni Yesu. Twajua kuwa wewe wasema kweli
kufundisha yaliyo ya haki,
na unafundisha yaliyo ya haki,
wala hujali cheo cha mtu,
na wewe Yesu hujali cheo cha watu,
bali unafundisha njia ya Mungu,
bali Yesu anafundisha njia ya nani?
ya Mungu,
Yesu anafundisha njia ya nani?
ya Mungu,
Maana Yesu anafundisha dini ya nani?
ya Mungu.
Hiyo dini inaitwaje? 3:52 Peleke Qur'ani.
Qur'an.
Kwisha.
Aya, amekufa kifo cha mende
Game short. Yeye anafundisha dini ya Mungu. Bi maana kuna dini Yesu anajua na dini hiyo ni ya Mungu.
ya Mungu.
3:52 Qur'an.
Lakini Isa alipoona ukaji wao umeshtaji, alisema, nani watakuwa wasaidizi wangu kwenda kuitangaza dini
Isa ndio. Unaona huyu Yesu, nani watakuwa wasaidizi wangu wa kwenda kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
ya Mwenyezi Mungu? Wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wanamjibu Yesu wanasema,
sisi ni wasaidizi kwenda kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
wanafunzi wanasema sisi ni wasaidizi, tutaitangaza dini ya Mungu, tutaitangaza njia ya Mungu, tunaitangaza dini ya Mungu, tunaitangaza njia ya Mungu. Twende.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudie ya
Tumemwamini Mwenyezi Mungu, washahadu bi anna, ushuhudia kwamba
kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
sisi ni Waislamu. Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Kumbe dini ya Yesu inaitwaje?
Uislamu.
Haikuwa mada. Mada wapi?
Allahu
Ukristo dini ya Mungu.
ya Mungu.
Chama, time yangu imefika. Sikuisha eh? Subiri. Hebu mpe mic, anafurahi.
Yupi huyo sasa?
Huyo huyo wa mwisho. Naona unafurahia.
Kijana unanifurahisha. Naona unanifurahisha.
Kaka, hata unanifurahisha.
Sasa kama uko kwa Yesu unafanya hivi 28:18 Mathayo. Sasa kama
Haya, mpe basi. Mpe.
Ha?
Mpe basi. Asome.
28 18 Mathayo.
Ni 18 Mathayo.
Si unasema wewe unafuata Yesu?
Ndio. Subiri. Kwanza kabla usome hiyo, unajua mimi ni mwalimu na ni mwalimu ambaye napenda unakaa katika mada. Naendaga professionally. Swali langu ilikuwa Ukristo, wapi Ukristo dini ya nani?
Ya Mungu
Ametapatapa, ametoa maandiko mbili, imefanyaje?
imetawanyika.
Nikasema dakika yangu 5 ikisha nafanyaje?
Wapeana mic.
Na keti. Sawa? Tushamaliza. Sasa anabadilisha mada kiujanja. Kama unafuata njia ya Mungu, twende katika Mathayo 28:19, mada ndio inabadilika hivyo. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Ninape mwalimu mwingine aendelee. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Dennis, mchungaji Dennis, chukua maiki. Mimi nafurahi sana Dennis ni msomi, unasoma Qur'ani, unasoma Biblia. Andiko ama aya uliotoa katika Qur'ani imetaja Wayahudi, Wasabai na Wakristo, sawa?
Sawa.
Makundi mangapi imetajwa kwenye Qur'ani?
Matatu.
Matatu. Katika hayo makundi matatu, wewe uko kundi gani?
Sasa nataka tuelewane.
Anataka nasema hivi, mimi ni mwenye, wewe ni Mkristo eh?
We si wamesema Wakristo? Mimi ni Mkristo.
Kwa hiyo kundi lako ni la Wakristo, sawa? Kwa hiyo kuna Wasabai, kuna Wayahudi na Wakristo. Wewe uko upande wa Mpe msomaji maiki.
Wa Wakristo.
Yohana 4:9.
Yohana 4:9.
Alafu tarudi hapo hapo. Yohana 4:9 haraka haraka.
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje?
Mimi naweka sawa. Ushajibiwa na walimu, lakini nataka nikuweke sawa kidogo tu.
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria?
Ndio.
Maana Wayahudi hawachanganyikani na Wasamaria.
Mpe Dennis. Dennis. Yule mwanamke anamwambia nani ya maneno?
Anamwambia
Kwa hiyo Yesu ni nani?
Myahudi.
Myahudi.
Naam.
Na Qur'ani imetaja makundi mangapi?
Makundi matatu.
Matatu. Lakini wewe kwenye Uyahudi au?
Kwenye Wayahudi siko.
Lakini Yesu yuko
Kwa Wayahudi.
sasa wewe huu Kristo wewe umemfuata na wakati Yesu mwenyewe si Mkristo, ni Myahudi. Umetoa wapi huko?
Okay.
Sasa hapo ndio subiri kidogo. Subiri. Nataka hiyo Qur'ani amalize, alafu nimpe mwalimu mwingine asimame. Mpe hiyo Qur'ani. Hiyo lotoa wewe hiyo 2:62 mpe huyo.
Nataka muje tu mpaka muishi.
Mpe huyo. Mpe. Wewe unafuata Wakristo, ufuati Yesu. Yesu ni Myahudi, si Mkristo.
Katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi
Mayahudi ambaye Yesu yuko ndani, Wakristo ambaye Dennis ndio anafuata, na Wasabai ambao hawaamini Mungu wala hawaamini kiama, sijui hao Wasabai sijui watu aina watu wa kuabudu moto.
na Wakristo na Wasabai, yeyote atakayemwamini Mwenyezi Mungu
Yeyote atakaye katika hao makundi matatu, yoyote atakaye muamini Mwenyezi Mungu,
kama anavyosema Mtume Muhammad
katika hiyo imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu kama anavyosema Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa tunaangalia huyu Mtume Muhammad amesema Mungu aminiwe vipi? Hebu rudia vizuri, ambapo kuna kitu umeruka.
Katika walioamini mitume ya zamani huko,
Soma aya ilivyoandikwa.
katika walioamini mitume ya zamani huko na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yeyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao kwa Mola wao, wala haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika.
Ndiyo. Basi. Kwa hiyo kwanza imani ya msingi iko hivyo. Ili umwamini Mwenyezi Mungu nimsikize Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Ametangaza Mungu ana sifa gani. Lakini wewe sema Yesu ni Mungu, Yesu Mungu kafa msalabani, Mungu si kafanyaje? Hiyo imani ni potofu. Fuata imani ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad sallallahu
Kwa hiyo bado ushahidi tujaona katika Biblia Ukristo ni dini ya Mungu, ila walimu wangu wametoa ushahidi Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu na ndio dini ya mitume wote.
Nadhani muda huu wa dakika 5 nyingine, alafu dakika zako ni 5, na wewe ukipewa maiki nao tunateremka tu, anakuangalia dakika.
Naomba nimsalimie kakangu hapa kwanza. Mambo vipi? Salama eh?
Salama.
Wanakuita nani?
Naitwa Titus.
Mr. Titus Tito. Jina kubwa sana hili. Inapatikana katika Bible, si ni kweli?
Kweli kabisa.
Hebu njoo pande hii Titus nikupatie kiti. Leta kiti hapo jamaa. Leta kiti Mr. Tito akae, nimesikia akisema imejibika. Ndio maana nikamuita. Hebu Waislamu tuko wangapi? Waislamu. Waislamu. Kama Muislamu weka mkono hivi. Muislamu. Hatuweke chini. Kama Mkristo unaamini Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, weka mkono namna hii. Yesu ni Bwana. Haleluya. Namuona my brother pale. Mwingine? Mwingine yuko wapi? Kaka nisalimie. Kwa ajili ya Mungu, tupendane wa Kenya, wa Afrika, tuwe pamoja. Naomba kiti kingine huko. Mambo vipi? Mimi naitwa Isaka, tukuite na Danieli.
Daniel.
Hii ni kitabu kikubwa sana katika Biblia chenye maono. Karibu sana Mr. Daniel. Just 5 minutes tuondoke inshallah. Kaa hapo. Namna hiyo. Niko na wageni, niko na Tito, niko na Danieli. Haya. Na tuko na Dennis. Dennis kwa Biblia hakuna. Ushindwe katika jina langu. Kwa Bible hakuna jina Dennis. Hakuna hiyo. Haya, mpe Tito nimsalimie. Tito, mambo vipi?
Mambo poa.
Asante. Wewe ni Mkristo.
Mimi ni Mkristo kabisa.
Barikiwa. Jisikie nyumbani. Mpe kaka hapo. Kaka, habari yako?
Salama kabisa.
Mzima. Wanakuita nani? Rudia tena.
Daniel.
Mr. Danieli. Bila shaka ni Mkristo.
Naam.
Wa kanisa gani?
Resurrected Christ Ministry.
Hiyo mpaka nitawadhe. Rudia pole pole.
Resurrected Christ Ministry.
Asante. Karibu, jisikie nyumbani.
Asante.
Asante sana. Haya, mpaka nitawadhe hiyo. Mpe Tito. Tito, kanisa yako ni gani?
Kenya Assemblies of God Church.
Kenya Assemblies of God, KAG. Am I right?
Yes.
Hiyo si number plate ya gari ama? KAG. Ama unaona gari imeandikwa hivyo? Number plate. KAG. Ina maana Uganda hakuna hiyo.
Iko.
Mbona hawa ya kule?
Inaitwa UAG.
Ah, inaitwa UAG.
AG iko dunia mzima.
Asante.
Assemblies of God Church.
Asante. Yaani huu ni msabato, huu ni msabato, KAG, hii ni ministry selections whatever of Jesus. Haya. Haya. Sasa kuna swali kwa nimeuliza akawa jamaa wangu anataka kuruka. Kule alisema kama wewe ni Mkristo unaabudu Jumapili umepotea. Sio mimi. Huyu bwana katikati huyu. Kama namsingizia sema ni uongo. Hebu mpatie mic. Kweli uongo?
Ni kweli.
Haya, mpe mic. Tito, huyu anasema wewe Jumapili umepotea. Kweli uongo? Sio mimi, huyu hapo.
Kwa mtazamo wake wa Kisabato.
Kwa mtazamo wake wewe unaabudu siku gani?
Wa Kisabato. Jumapili Sunday.
Hauendi Jumamosi?
Hapana.
Na mkimwona mtu anaabudu Jumamosi ako na akili sawa?
Hana makosa.
Eh?
Hana makosa yeye.
Hana makosa. Kati ya Jumapili na Jumamosi ipi ya Mungu?
Hiyo kabisa. Zote za Mungu.
Yesu aliabudu gani?
Yesu aliabudu Saturday juu alikuwa anafuata mila zile za Kiyahudi.
Au kwa hivyo ukiabudu Jumamosi unafuata mila za wewe.
Kiyahudi.
Unaabudu lini? Wewe unafuata gani?
Saturday, Sunday
Mila za
za mitume wa kwanza.
mitume wa?
Wa kwanza.
Kuna mtume wa kwanza katika Biblia aliwahi abudu Jumamosi, Jumapili.
Ndio kabisa.
Hebu nisaidie katika Biblia. Mtume mmoja tu kaabudu Jumapili. Katika Bible mtume mmoja kaabudu Sunday. Haya, mpe huyu Daniel. Daniel, mambo vipi?
Naam. Salama.
Yesu amekaa hapa duniani miaka 33 kweli?
Kweli.
Na aliabudu Mungu kweli?
Kweli.
Na wewe unaabudu Mungu?
Kabisa.
Na mimi sinaabudu Mungu.
Ndio.
Yesu aliabudu Mungu wapi? Mimi naabudu msikitini, wewe unaabudu kanisani. Yesu aliabudu Mungu wapi?
Sinagogi.
Sinagogi ni nini?
Msikiti.
Eh?
Msikiti.
Yesu alienda
Msikitini.
na wewe unaenda wapi?
Kanisani.
Na mimi naenda wapi?
Msikitini.
Kati ya mimi na wewe anayemfuata Yesu nani?
Sote.
Hebu nithibitishe, mpe huyo 4:14 kitabu cha Luka. Danieli mzuri anasema Yesu msikitini, mimi Muislamu msikitini, lakini yeye kanisani. Sasa ina maana Waislamu ndio wafuasi kweli wa Yesu. Soma andiko
4:16.
na 4:14.
Aya 4:14 kitabu ni cha Luka Mtakatifu inasema,
Aha.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
Asante. Aha.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Asante.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Yesu alikuwa akifunza katika masinagogi yao.
akitukuzwa na watu wote.
Twende.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Yesu huyo tangu akiwa mtoto akaingia
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
kama mpe Daniel.
Anayo
Mr. Daniel, katika lugha ya Kiswahili ni maana ya desturi?
Routine, tabia.
Tabia. Kawaida yake siku ya ibada Sabato anaenda wapi?
Msikitini.
Na wewe kawaida yako siku ya Jumapili unaenda wapi?
Kanisani.
Asante. Lakini Yesu yuko?
Msikitini.
Asante. Hebu tumsikie mwenye kumfuata Yesu, Yesu asemaje? 7:24 Yohana. Mpe huyo
7:24 Yohana.
Yohana. Wachana Dennis, Dennis kazi yake ni kuimba tu. Yeye atakaye kula mwili wangu tena na kula damu yangu mimi atapata uzima wa milele. Angalia jamaa asikia raha. Nilikuwa mwimbaji nikahama. Najua Mkristo ukimwimbia vizuri anajisikia raha kama ashaingia peponi. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Soma
7:24. Basi msihukumu.
7:24.
Yohana ama Mathayo.
Mathayo ndio nzuri zaidi.
Aya 7:24 Mathayo.
Inasemaje?
Niko hapo mwalimu wangu.
7:24.
Nimefika hapo 7:24. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Kila asikiaye hayo maneno yangu kisha akayafanya.
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Mpe Daniel.
Anayo
Yesu asema ukisikia mafundisho yake na ukayafuata, wewe ni mtu mwenye nini?
Akili.
Na mtu ambaye hana akili, Kibaki alikuwa anamuita nani?
Pumbavu.
Pumbavu. 26 na Yesu asemaje?
hapo hapo.
26.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye
Na mwingine akisikia mafundisho yangu asema hapana, mimi siendi kwa Yesu.
atafananishwa na mtu mpumbavu.
Kumbe Kibaki alisoma hapo. Mpe maiki. Na ukisikia mafundisho ya Yesu ukayakataa, wewe ni nani?
Pumbavu.
Ukifuata wewe uko na nini?
Akili.
Tumeona Yesu kawaida yake anaenda kuabudu wapi?
Msikitini.
Watu wenye akili wanaenda wapi?
Msikitini.
Na ukikataa kwenda msikitini, wewe ni nani?
Pumbavu.
Kati ya mpumbavu mwenye akili, wewe unataka nani?
Kuwa na akili.
Kuwa na akili lazima umfuate Yesu wapi?
Msikitini.
Are you ready?
I'm a Christian already. I'm a Christian.
Wewe ni Mkristo. Ubarikiwe sana. 15 18 wa Korintho wa kwanza. Nafunika.
Na hapo nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Wamefanyaje? Mpe. Ukiwa Mkristo umefanyaje?
Hebu rudia tena.
Hebu rudia tena.
Na hapo nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Kama Danieli, mpe. Umefanyaje wewe?
Ni andiko umepotea.
Na kama umepotea siku ya mwisho unaenda wapi?
Hiyo tumwachia Mungu.
Mtu aliyepotea kwa Mungu anaenda wapi?
Hiyo tumwachia Mungu pekee.
Mtu aliyepotea sio wewe Danieli, mtu yote aliyepotea kwa Mungu anaenda wapi?
Jehanamu.
Jehanamu. Na Yesu na maandiko yanasema ukiwa katika Kristo umefanyaje?
Umepotea.
Kwa hivyo Danieli, wewe ni chakula cha Waislamu takbir. Daniel, tunakupenda kwa ajili ya Mungu. Hebu Waislamu wangapi wanamkaribisha Daniel katika Uislamu? Mkono juu namna hii. Takbir.
Allahu Akbar.
Daniel, kusilimu ni maneno mawili peke yake. Kukanusha la ilaha, hapana mola anayefaa kuabudiwa ila isipokuwa Allah.
Allah
Unakuwa Muislamu. Muhammad Rasulullah, na unashuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu kama Yesu, Musa na wengineo. Mimi nilikuwa Mkristo shupavu kuliko wewe, ngangari katika Ukristo. Nilikuwa mwimbaji naimba mpaka mbingu inatetemka, lakini baadaye nikaona la, huku hakuna kitu, nikaingia huku. Toka huko hapa kuna mwingine hapa anaitwa Ismail Washira. Huyu alikuwa altar boy katika Roman Catholic. Huyu hapa mnamsikia katika Radio Rehma akifundisha Qur'an na sayansi. Huyu yuko hapa anaitwa Ismail Washira, kijana kutoka Nyeri, lakini sasa ni shekhe mkubwa. Alikuwa altar boy ndani ya Roman Catholic. Kuna mwingine hapa anachukua kamera huyu kutoka Western huko, anaitwa Musa. Huyu naye ni mwage mchele. Huyu bwana amekula sadaka sana. Amekula sadaka sana ya kanisa, lakini leo alhamdulillah tuko naye katika Uislamu. Kwa hivyo Mr. Danieli, uamuzi ni wako. Hakuna kulazimisha, la ikraha hakuna kulazimisha.
Fi din.
It's just you to make your decision. Kama unataka kusilimu, it's up to you. Kusilimu ni bure, tunakukaribisha. Hiyo ndio kweli, na mimi nampenda because anajua kweli Yesu alikuwa ni Muislamu, alikuwa akiabudu msikitini, na hiyo ndio kweli, na sio sisi na sio Qur'ani, ni kitabu chao kinaweka wazi kwamba Yesu ibada yake aliifanya msikitini, na Wakristo wanajua, isipokuwa Pastor Dennis anaficha. Ushindwe Pastor, in my name, pepo mbaya, receive. Jamaa anafanya kutisha watu. Receive, tunakukemea na kukunja kunja katika jina la Yesu. Pepo mbaya. Huu ni mkutano ambayo unajumuisha watu wote.
Waislamu takbir.
Hapa ni kufundishana tu bila matusi kutoka na mtu au kutoka na imani yake. Hapa ni kufunguana tu akili. Ukiona mahali kuna ukweli unaamua kufuata, it's up to you. Kama unaona bado unabaki na imani yako, lakini katika kufunzana, katika maoni yako unaonaje mkutano mzuri mbaya?
ni mzuri.
Mkutano mzuri eh? Kwa hivyo nafasi ukipata kesho pia tuko na kuna viongozi pia mbalimbali pia wa makanisa tumewaalika, nadhani pia kesho watafika na kesho kutwa pia watafika, na mjadala wa kesho utakuwa ni nani nabii wa kufuatwa kati ya Yesu na Muhammad, nani anayestahili kufuatwa kwa sasa?
Naam. Sawa.
Ndio topic ya kesho. Kwa hivyo Daniel, pia kesho tunakukaribisha, sawa eh?
Asante sana.
Haya, mpatie Mr. Tito. Titus, mambo vipi?
Yes. Mambo poa.
Naona umesoma maandiko hapo, ni kama kuna kitu nataka kusema.
Hapana.
Hakuna. Je, Tito, ungependa kusilimu? Kusilimu ni bure.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Ni kitu gani kinakufanya usiwe Muislamu? Nini? Unasema kama sio hii ningesilimu. Ni nini hiyo?
Wajua
Mimi sijui, ndio nijulishe.
ukitaka kulingana mimi na uelewa wangu
Hebu kidogo, wewe unaitwa Tito nani?
Titus Wainaina
Wainaina. Kwa hana hata ya muodo.
kwega biũ
Umete mwena. Kumbe ni jamaa wa nyumbani huyu. Umete mwena uriko we?
nyumĩte Naikuru.
Naikuru. Wewe ni mudu wako wanyweko. Ako wapi huyu? Yuko hapo. Abasi huyo.
Abasi nimemwona kwa mijadala mingi sana wakiwa na Ndacha.
Huyo anaitwa Abass Online TV. Anapatikana Nakuru.
Namjua kabisa.
Asante. Nani njitagwo Ngige kuma Thika.
Ngige Thika Kiambu nĩngũĩ onawe nĩngũĩ.
Iyo ni Kiambu. No Muithiramu. No Joy. Asante. Kumbe ni jamaa wa nyumbani, tunaongea lugha tunaelewana kwenye lugha kabisa. Karibu sana Mr. Titus. Hebu niambie ni kitu gani kinakuzuia kuwa Muislamu? Ni nini?
Wajua kulingana mi na uelewa wangu kufuata dini ya kweli
Ndio. Ndio.
katika usomi wangu, wajua kuna venye unafanya research yako unaelewa, na katika research yako kuelewa ukweli, kuna vitu Nne unafaa ufuate au tatu, ama uwe na uelewa wa dini ya kweli.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Cha kwanza unafaa uelewe historia.
Ndio.
Unaelewa? Si ati maandiko ndio yako, lakini maandiko hayajitoshi kuonyesha ukweli.
Aha. Ndio. Bako wana history pia.
Lazima kwanza ufuate ukweli katika historia, ili tendo lilikuwa mahalikwa. Kama halikuwa hilo tendo si la kweli.
Ndio. Asante.
Waona? Ya pili, kama umeelewa historia, utarudi kwa haya maandiko uangalie chenye kinaongea katika maandiko.
Ndio. Kidogo hapo kuna mwanahistoria anaitwa Ismail Wachira. Wewe ni Titus Wainaina, Muikuyu. Na akiwa ni Muikuyu, aitwa Ismail Wachira, lakini Muislamu. Hebu kidogo because naye huyu ni mwanahistoria mkubwa sana kuhusu dini, lakini usiombe kuongea Kizungu hapa.
Yeah. Ni Kiswahili.
Hiki Kiswahili kidogo itasaidika. Kizungu hapa anazungumza cha Obama, itakuwa ni mtihani. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wainaina, rafiki yangu, naona umegusia point muhimu ya kihistoria, si ni kweli?
Yeah. Ndio. Na historia ndio huwa inafumbua ukweli, si maandiko.
Ni
Juu hata mimi naweza tunga andiko langu na niseme mimi ni Mungu.
nini maana ya history?
History. History ni mambo yenye yalikuweko tangu mwanzo.
Wanasema it's an account of the past events.
Yes, the party.
Kwa hivyo Yesu pia ni
Yesu ni historical, alikuweko.
historia, si ndio?
Pia Muhammad ni historical, alikuweko, na hilo sikatai.
Haya, mpe huyo. Haya, historia ya Yesu 15:24. Tunamaliza mhadhara. Hatutumiagi verses nyingi. Unajua ukimuona Mkristo mwepesi mwepesi, mimi nilikuwa Catholic, sipendagi kutumia zile verses za ndani sana, sipendi hizi hizi za juu juu, lakini tutaifungua vizuri mpaka itaeleweka.
15:24 kitabu gani?
15:24 Mathayo.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo aliyopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndiyo. Anzia hapo 15:21, ndiyo.
21. Aya 15:21 Mathayo.
Ndiyo.
Aya inasema, Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Ndiyo. Ndiyo.
Na tazama, mwanamke Mkananayo mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na mapepo.
Ndiyo. Ndiyo.
Wala yeye hakumjibu neno.
Yesu hakumjibu neno.
Na wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba akisema, mwache ende zake,
Wanamwambia Yesu, huyu mwache ende zake.
mwache ende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Ndiyo. Kwa maana mpe maiki.
Anayo.
Huyu mwanamke alikuwa sio Mwisraeli,
Sio Mwisraeli.
alikwenda kwa Yesu kutafuta msaada, si ni kweli?
Ndio kabisa.
Wanafunzi wakatambua kwamba huyu hastahiki kuja kwa Yesu, ndio maana wakasema huyu anapiga nini?
Kelele.
Kelele.
Haya.
Kwa hiyo ikiwa wewe kwa mfano umeenda mahali ambapo hukuhitajika, maneno yako yanakuwa ni sawasawa na kelele, maombi yako yanakuwa sawasawa na kelele.
Na kelele.
Kwa hiyo wewe unapomlilia Yesu, kilio chako inakuwa sawasawa na kelele.
Na kelele.
Aya, mpendelee.
Akajibu akasema, sikutumwa
Ndio. Sikutumwa mimi Yesu.
ila kwa kondoo waliopotea, kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ila ndio. Mpe mic.
Anayo.
Yesu anasema hakutumwa. Unajua hiyo maana yake ni negation katika lugha ya Kiingereza, ni kukataa zote, na mfumo huo umetumika kwenye mafundisho ya Kiislamu. La ilaha, unakataa, una reject everything else, kisha unachagua moja. Yule mmoja unamchagua ni Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Sasa Yesu anasema nimekataa wote isipokuwa kondoo. Jibu, kondoo wa nyumba ya hakuna.
Waliopotea, lakini Israeli.
Lakini hiyo aya
Lakini kuna kitu moja nataka uelewe.
ndiyo.
Kuna aya husema Yesu ni jiwe kuu la pembeni, hadi watu wenye Waisraeli walipomkataa ilibidi ageukie mataifa.
Hii aya Yesu ametumwa na nani?
Na Mungu
Ikiwa Mungu amemtuma Yesu, kuna mtu aweza kuingilia kati?
ametumwa na Mungu, sikatai,
Ndiyo. Ikiwa Mungu ndo aliyemtuma Yesu, kuna mtu aweza kuingilia kati?
lakini matendo ya watu inaweza ingilia kati. Elewa hilo.
Wapi? Mpe huyo nikuonyeshe. 3:4 Ezekiel. Hii ilikuwa ahadi ya Mungu.
Wewe kumbe unataka kunipandisha pressure wakati mimi nishazeeka kwenye hii kazi.
Akaniambia, mwanadamu.
Ndio. Asikiliza, mwanadamu inarifaa kwa nani kwa mujibu wa Biblia? Mpe. Mwanadamu manake nani? Yesu, sio? Mpe huyo amalize.
Akaniambia, mwanadamu, haya waende wana wa Israeli, waende wana wa Israeli, ukawaambie maneno yangu,
Ndio. Mwanadamu, waende wana wa Israeli, Ndio. Mungu anamwambia waende wana wa Israeli ukawaambie maneno yangu,
maana wewe hukutumwa kwa watu wa maneno mageni.
Tutaendelea kesho. Tutaendelea kesho inshallah, uje mapema. Sawa? Haya. Barakallahu fik. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.